Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka mtege sikio mnisikilize kwa makini. Nakuja kuwashauri kwa sababu tunajua ya kwamba aliyeumbwa mwanzo ni Adam, badala akaumbwa Eva. Kwa mujibu wa Biblia, Mungu alimlaza Adam akamtoa Eva kwenye nini? Kwenye ubavu wake. Manake wanawake waheshimu waume zao, kwa sababu sisi ndio tumeumbwa mwanzo. Jambo la pili, watu wengi wanafeli sana sana kwenye jambo la ndoa. Wanafika ndoa ni mpaka kufanya sherehe. Kuna ndoa na sherehe ni vitu viwili tofauti. Unafanya sherehe kwa kujifurahisha. Ndoa ni mume na mke. Kijana anaoa binti, wanaishi pamoja, wanaita mke na mume, wameoana. Lakini siku hizi wamejiwekea wale wenye tamaa ya kwamba watahesabu wewe ni mume wa fulani ukimtolea mali, watahesabu wewe ni mke wa fulani au mume wa fulani ukimvalisha pete. Hakuna andiko limeandika ndani ya Biblia, hakuna andiko hilo linalosema kwamba mpaka mwanamke mvalishe pete. Hapana, hizo ni sheria za kidunia. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, naomba tuchangie maneno tunayokuta kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tutasoma kwa pamoja. Kichwa cha maneno kinasema kwamba maagizo kuhusu ndoa. Mstari wa kwanza nitasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa kwanza unasema hivi: basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke. Mstari wa pili unasema hivi: lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa tatu nasema hivi: mume na mpe mkewe haki yake, na hivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake. Munisikize vizuri. Mstari wa 4 unasema hivi: mke hana amri juu ya mwili wake, bali mume hivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Munisikize kwa makini, nitasoma tena mara ya pili. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Hivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Mstari wa 5 nasema hivi, hapo ndo pointi yangu. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaongelea sana sana wanawake. Wanawake mna matatizo na kuona mbingu vitakuwa mtihani. Sijawahukumu, hapana. Lakini ninyi wanawake kuona mbingu ni wachache. Na ukiangalia walioandikwa ndani ya Biblia, wanawake ni wachache walioandikwa ndani ya Biblia. Ni wachache, sio wengi. Munisikize kwa makini. Wanawake siku hizi, wanawake, ninyi wanawake, tumeambiwa kwamba mwili wa kwako ni wa mumewe. Lakini siku hizi tunakutana, umemtolea mali hizo, mali wanadamu, yani mali amri za kidunia. Ukimtolea mali ndo wanakusema ndio, ndo umeoa, ndo ameolewa. Hizo hazijaandikwa ndani ya Biblia, ni tamaa za kidunia.
Sikiza kwa makini. Na wengi wanayaweka sana hayo mambo, ni watu wanasema wanasoma Biblia vizuri kweli, lakini yanayowajenga kondoo za Bwana hawawaambii. Unakutana sasa wanawake nakwambia huu mwili ni wa kwangu, umemtolea mali, lakini unakutana anakunyima vyakula. Ndugu yangu, anakunyima vyakula. Ngoja niwaambie kitu ninyi wanawake, mwanaume yoyote akisha kuoa, hajakuoa kutazame kama dada yake, hajakuoa kutazame kama mama yake. Na wewe unajua nyumbani kwenu ulikuwa unakula, nyumbani kwenu ulikuwa unavaa, umefuata nini kwa mume wako? Sasa ninyi wanawake ndio mnasababisha mara nyingi waume zenu watoke nje. Unamnyima haki yake. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Msinyimane isipokuwa mmeelewana. Sasa wanawake wanatumia mwili wao kutengeneza hela. Anakwambia leo kama hunipi milioni 5 sitakupa vyakula, geti haitofunguliwa. Wanageuza biashara. Nao wanafanya hivyo, ni hao wanasoma Biblia. Wanayesoma Biblia tena wanaijua. Cha pili tena, kuna ingine jambo sasa linakuwa linajitokea siku hizi kwa mfululizo. Unakutana wamama wengi wameloga waume zao, wamewaua waume zao wapate nguvu za kuhubiri. Angalia siku hizi wanawake wengi wanaohubiri wako single mother. Kuna andiko moja nimelisahau, nasema kwamba mwanaume awe na mke mmoja, mchungaji awe, mnisikiza vizuri, mchungaji awe na mke mmoja, wasemas washemas wawe wa mke mmoja. Munisikiza vizuri, someni Biblia ninyi, someni Biblia. Lakini siku hizi wasemas wako single, wachungaji wako single. Mimi niliwahi kuoa, hadi leo namuomba Mungu anipatie mke tusaidiane kazi ya Bwana. Lakini watu wengi kama sana sana wanawake wanasema oh, mimi nimebaki na Yesu, kumbe usiku anabadilisha wanaume. Wasingo mother wengi nimeona wengi unakuta wanalala na waamini wao wa makanisa, waamini wa kanisa. Mimi natembea nimebaki na Yesu, natembea na Yesu. Munisikize vizuri kwa makini. Kama wewe hujawahi kulala na mume, hujawahi kulala na mke, unaweza kubaki hivyo. Lakini wewe umeshawahi, umeshahonja hapo tunda. Unajua Biblia inasema tunda, amekula tunda ni tunda gani? Unajua hakuna matunda mengine yalikuwepo? Umeshajaribu kula tunda, halafu umesema nabaki na Yesu wewe peke yako. Mwacheni uongo. Sana sana ninyi wa single mother, ninyi wa single mother mmeshawahi kuolewa, mna watoto, hampendi kuolewa, mnakuwa single mother, mnakuwa mnabadilisha wanaume. Sana sana ninyi mnalala na waamini wa makanisa. Mimi yote nayaona. Eti mnamtumikia Mungu, mnamtumikia miungu, sio Mungu aliye juu mbinguni. Ninyi wa single mother mnajifanya ni waprofete, mnajifanya ni wachungaji, mnaendelea kuwa waume zenu mpate vipaji na hampendi kuolewa tena. Nitakuja kuwaaibisha na ninyi. Nawaona na wajua.
Msione nimekaa kimya, hapana. Nawaona. Hakuna kinachofanyika chini ya jua. Kinachofanyika usiku sikioni. Ninyi nawaona tu. Nawakaushia tu. Ipo siku nitawataja. Sasa kitu cha kwanza, ushauri wangu. Kitu cha kwanza, ndani ya Biblia hakuna andiko linaandika mpaka mwanamke mvalishe pete. Cha pili, hakuna andiko linasema fanyeni sherehe ndio watajua umeoa. Cha tatu, hakuna andiko linasema lazima awe mke wako mtolee mali. Hayo yote wamejiwekea sheria ya kidunia. Siku hizi wanaume hawaowi kwa sababu hawana hela. Mabinti hawaolewi kwa sababu na wakataza mpaka watolee mihela. Na hao wanafanya hayo, wanasema wanamjua Mungu. Unajua, ngoja niwaambie jambo moja. Kwenye maisha. Kwenye maisha, mpagani akikukosea huwezi kuumia sana. Lakini yule anajifanya ameokolewa ni Mkristo, mlokole ameokoka, akikuumiza unaumia sana. Kwa sababu yule mpagani utasema na upagani wake sawa, lakini mlokole. Na ukiangalia wanaofanya mambo mabaya sana ya kuumiza mioyo ya watu wengine ni hao wanasema ni watu wameokoka, eti ni Wakristo. Hawajui maana, cha kwanza hawajui maana ya ndoa, cha pili hawajui maana ya Ukristo kwa kuokoka. Kristo, Ukristo, yani umevaa mwili wa Yesu Kristo, umekuwa Kristo. Umekuwa Kristo, umeokoka, Mkristo. Umeokolewa. Wengi hawajui. Wanaongea tu kama muziki, wanaimba, wanacheza tu. Mngekuwa mnasoma Biblia vizuri, mnafuata maandiko, ingekuwa vizuri sana. Sasa ninyi wa single mother mnaachana na waume zenu kwa sababu mmewanyima haki zao. Baadaye mnasema mnateswa. Mnapenda sana sana wanawake wengi kwa kijumla wanapenda mwanaume awahudumie, lakini wanawake wanawanyima haki waume zao, haki zao. Na Biblia inasema tupeane haki, na ndoa nyingi zinavunjika. Oh, unakutana mwanamke ako hapo ni mzima, cha kwanza hayuko kwenye siku zake, cha pili ako hapo yeye anataka kukomeshe, anataka wewe umhudumie, lakini haki yako hakupi. Baadaye ukitoka nje sasa matatizo, oh, amenichiti, oh, amefanya hivi. Je, haki yako unampa? Ninyi wanawake, kuna andiko linasema hivi, mwanamke mjinga kuharibu ndoa yake mwenyewe. Mwanamke mjinga kuharibu ndoa yake mwenyewe. Hawajasema mwanaume mjinga, wanasema mwanamke mjinga kuharibu ndoa yake mwenyewe. Msome kitabu hicho. Haya yote niliyosema kwa mtu ana akili, nadhani amenielewa. Na Mungu awabariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.